In fact, the speed at which our forces, our troops are progressing in those areas is in fact almost 1.5 times higher than before.
Ветеранов не только не снизились, а наоборот, увеличились. Увеличились в полтора раза. По всей линии боевого соприкосновения наши вооруженные силы продвигаются вперед. Наконец, еще одна из очевидных целей противника
Our troops are advancing. And one more obvious goal of the enemy is to sow dissent in our society, to threaten people,
– это посеять рознь, раздоры в нашем обществе, запугать людей, разрушить единство, сплоченность российского общества.
to make them afraid.
Tukizidi kuangazia mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, leo Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa tamko kuhusiana na kile kinachoendelea baada ya Ukraine kufanya uvamizi katika eneo la Kursk la Urusi. Rais Putin amesema kwamba mazungumzo yoyote ya amani na Ukraine hayatawezekana tena kwa sababu Ukraine imefanya mashambulizi kwa raia pamoja na kutishia vinu vya nyuklia vya Urusi. Akizungumza katika mkutano na maafisa wakuu siku ya leo Jumatatu, Putin alizungumzia uvamizi wa hivi majuzi wa Ukraine katika eneo la mpaka la Kursk pamoja na shambulio la ndege zisizo na rubani ambalo liliharibu sehemu ya kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia cha Urusi. Putin alipendekeza kuwa hatua za hivi majuzi zaidi za Ukraine zinaonyesha ni kwa nini Ukraine imekataa kurejea mipango ya kusuluhisha mzozo huo kulingana na pendekezo la Urusi au ramani za barabara zilizowasilishwa na pande zisizoegemea upande wowote. Putin aliendelea kusema kuwa moja ya malengo makuu ya Kiev huko Kursk ni kugeuza umakini kutoka kwa Donbas ambapo vikosi vya Urusi vimekuwa vikipata nguvu katika miezi ya hivi karibuni. Kwa kushambulia katika mkoa wa Kursk, Ukraine ilitaka kudhoofisha ari ya wakazi wa Urusi, lakini ilipata matokeo kinyume chake, Putin alisema, akibainisha kuongezeka kwa watu waliojitolea kujiunga na jeshi pamoja na kulinda mpaka. Lengo kuu la Moscow kwa sasa katika hatua hii ni kurudisha nyuma vikosi vya Ukraine kutoka eneo la Urusi. Adui atapata jibu linalostahili. Malengo yetu yote bila shaka yatafikiwa, aliendelea kusema Rais Putin. Ukraine ilianzisha shambulio katika mkoa wa Kursk wiki iliyopita ambalo likiwa ni shambulio kubwa zaidi la kuvuka mpaka tangu kuzuka kwa mzozo kati ya mataifa hayo mawili, na ripoti za vyombo vya habari zilipendekeza kuwa shambulio hilo lilihusisha baadhi ya brigedi zilizo na vifaa bora vya Kiev. Wakati vikosi vya Ukraine vilipata mafanikio kadhaa katika uvamizi huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba uvamizi huo umesitishwa. Jeshi la Urusi limekadiria hasara kwa vikosi vya Kiev ambapo limekadiria takriban wanajeshi 1600 wameuawa pamoja na magari 200 ya kivita yameharibiwa. Siku ya Jumapili, Moscow ilishutumu Kiev kwa kuzindua shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye kiwanda cha nishati cha Zaporizhia ambalo liliharibu moja ya minara ya kupozea ya kiwanda hicho. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi kila ambacho kinajiri katika mzozo huu unaoendelea wa Urusi pamoja na Ukraine pamoja na taarifa nyingine mbalimbali.